Before God.
Tunafanya kilio mbele za Mungu.
The Bible says
Biblia inasema
when Hannah could not do anything else,
wakati Hana hangelifanya lingine lolote lile,
she cried before God.
Alilia mbele za Mungu.
When Jabez
Wakati Yabezu
could not do anything else,
hangefanya lingine lolote,
he cried before God.
Alilia mbele za Mungu.
When it was the time for Jesus to die,
Wakati ilifika ya Yesu kufa,
he cried before God.
Alimlilia Mungu.
When he went to resurrect
Wakati alifufuka,
Lazarus,
wakati alienda kumfufua Lazaro, Alilia.
he wept. He wept.
Alilia.
It is not a crime to cry before God.
Sio vibaya ama hatia kulia mbele za Mungu.
Personally, this morning,
Kivyangu asubuhi ya leo
I wanted to cry before God.
nilikuwa nataka kulia mbele za Mungu.
When Rachel
Wakati Raheli
saw that people are dying and mostly her children
aliona watu wanakufa sana sana wanawe
in Rama,
huko Rama,
she cried.
Alilia.
It is not a crime to cry.
Sio hatia kulia.
What cannot be answered through words,
Kile ambacho hakiwezi kikajibiwa kupitia matamshi,
it can be answered through our tears.
Machozi yanaweza yakajibu.
Why do we cry before God?
Kwa nini twalia mbele za Mungu?
It is a sign of humility.
Ni ishara ya kunyenyekea.
This service is called a cry of an early riser.
Ibada hii inaitwa kilio cha wanaoamka mapema.
This morning,
Asubuhi ya leo
I want you to cry for what you don't have.
nataka ulie kwa sababu ya kile ambacho hauna.
I want you to weep
Nataka umwage machozi
because of that peaceless life that you are living.
kwa sababu ya maisha bila amani unayoishi.
You want God to put a child in that womb.
Unataka Mungu atie mwana katika hilo tumbo, lia.
Cry. You want God to bring up a business in your life.
Unataka Mungu alete biashara maishani mwako, ililie.
Cry for it. We have 10 minutes to cry before God.
Tuko na dakika 10 za kumlilia Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema
in a gathering of unity,
katika kusanyiko la umoja
God orders a blessing.
Mungu analazimisha baraka ama anaachilia baraka.
I want us to make a circle of 4 people.
Nataka tushikane mikono watu wanne ama tufanye duara la watu wanne.
Just go a place where you can hold 4 people.
Enda mahali ambapo unaweza shika watu wanne.
Make a circle of 4 people. Make a circle of 4 people.
Fanya duara la watu wanne.
I want us to make a circle of 4 people.
Nataka tufanye duara tukiwa tumeshikana watu wanne.
I want us to cry before God.
Nataka tulie mbele za Mungu.
That circle
Hiyo duara
has to be in unity.
lazima iwe na umoja.
And whatever you are praying God for
Na chochote unachoomba Mungu kwa asubuhi ya leo
this morning, it shall be done because we are in unity.
itafanyika, kwa sababu tuko katika umoja.
For 10 minutes,
Kwa dakika 10,
don't release each one's hand.
usiachilie mkono wa mwingine.
I want you to cry before God.
Nataka ulie mbele za Mungu.
Tell God, Father, we have united so that you can hear us.
Mwambie Mungu Baba, tumeunganika ili utusikie.
We are early risers.
Sisi ni wale wanaoamka mapema.
We have stood here for our families.
Tumesimama kwa niaba ya familia zetu.
We are standing on behalf of our children.
Tumesimama kwa niaba ya watoto wetu.
We are standing on behalf of our children.
Tumesimama kwa sababu ya watoto wetu.
I want you to pray in unity.
Nataka muombe kwa umoja.
Na yule ambaye anawezwa mumuombee.
Biblia inasema kwamba Petro alipofungwa jela, nalo kanisa likamuombea. Nataka muombeane. Ambia Mungu, mwambie Mungu usituache hivyo, ndũgatũtige ũtheri Mwathani. Just pray.
Omba tu.
Ambia Mungu usiniache, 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 ndũkandiganĩrie. Ambia Mungu usiniachilie. Usiachilie huyu mtu ambaye nimeshika mkono. Pray for each other.
Ombea mmoja na mwingine.
Ĩra Ngai ndũgatiganĩrie mũndũ ndĩrahoera.
Ambia Mungu usiachilie huyu ninayemwombea.
Ĩra Ngai teithia mũndũ ũyũ.
Ambia Mungu asaidie huyu mtu.
Ambia Mungu mshikilie, msaidie. Tuna mashida mengi sana. Ĩra Ngai ndagũthaitha. Ambia Mungu mzee huyu asishindwe kulea familia yake. Huyu mama asishindwe kulea familia yake. Huyu kijana asiachilie imani. We are making a cry before God.
Tunafanya kilio mbele za Mungu.
Ambia Mungu hii familia isiishe. Huyu mama asiishe. Huyu mtoto asiishe. Huduma yetu isiishe. Nchi ya Kenya isisambaratike. Ninaombea nchi yangu Mungu, hata tunapoingia katika kipindi cha siasa, nchi yetu isiishe, viongozi wetu wasiishe. Bariki kaunti yetu hii ya Kiambu tunayofanyia kazi. Mungu, tusiishe, familia zisiishe katika hili kanisa, familia zisiishe katika hili kanisa, familia zisiishe. Tukareke Ngai, watumishi wako wasiishe, kanisa lisiishe. Limepigwa sana, lakini lisiishe. Ngai, tusiishe. Kuna mama ako na kansa, asiishe. Kuna watu wako hospitali na ni wazazi wa watu au watoto wasimaliziwe mama yao. Kuna wazazi wamelala hospitali, wasiishe, waponye. Tusaidie tu Mungu na kuomba tu. Kuna watu wamelala hospitali wanajiuliza kwani walikukosea Mungu. Hao watu wasiishe, warudishe nyumbani, watoto wao wasiwe yatima, wazee wao wasiitwe wajane, hata wake zao wasiitwe wajane. Mungu warudishe nyumbani. Tunasimama kwa imani ya kwamba leo kuna mtu ataenda nyumbani kama amepona, na utamsaidia Mungu. Kuna watu walipoteza wazee wao na Na wengine wako hapa, Mungu wasaidie, ni wajane na ni wako, wasaidie na uwainue. We are praying this morning. We are in faith that things are going to change. Wasaidie Mungu. Kuna vijana wanatafuta kazi ili waweze kuinua familia zao. Wengine walisoma, wako na makaratasi, wafungulie milango. Tunaomba Mungu, we are in unity. We are in unity. Tumeshikana mikono yetu kama kanisa. Asubuhi ya leo tumesimamisha kila jambo tukulilie. Narĩ korwo waigua kĩrĩro gitũ Ngai, narĩ korwo wanjigua, narĩ korwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wacũthĩrĩria andũ aya mokĩraga tene gũka gũgwetha, narĩ korwo wacũthĩrĩria andũ aya mokĩraga tene gũka kũmathia ũthiũ waku, ũmaiguĩre tha. Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu,
have mercy on us.
Turehemu e Bwana.
We are here, broken, crushed,
Tuko hapa tukiwa tumevunjika, tumefinywa, Tukikutafuta.
looking for you. Have mercy on us.
Turehemu Bwana.
We are in unity.
Tuko katika umoja.
Bless these groups that are praying.
Bariki hizi vikundi ambavyo vinaomba.
Remember every person
Kumbuka kila mtu
that is making a cry
anayefanya kilio
on behalf of their families,
kwa niaba ya familia zao,
on behalf of their children as they go back to school,
kwa niaba ya watoto wanaorudi shuleni,
on behalf of their spouses.
Kwa sababu ya wake na waume zao.
Father, have mercy.
Baba, Turehemu.
Have mercy.
Turehemu.
Forgive us.
Tusamehe.
Forgive us.
Tusamehe.
We have fallen short of your glory.
Tumepungukiwa na utukufu wako.
Forgive us.
Tusamehe.
We have sinned against you.
Tumetenda kinyume chako.
Forgive us.
Tusamehe. Tunakuomba.
Forgive our nation.
Samehe nchi yetu.
Forgive us.
Tusamehe.
Remember us once again.
Tukumbuke mara tena.
Do a new thing.
Fanya jambo jipya.
Speak to us in a new way.
Tunenee kwa njia mpya.
Remember us, O God.
Tukumbuke e Bwana.
We have some things in our hearts.
Tuna vitu mioyoni mwetu.
Fulfill the desires of our hearts.
Tutimiza matamanio ya mioyo yetu.
Angalia machozi ya haya. Angalia machozi haya Mungu. Angalia machozi unayoliliwa leo. Uachilie baraka. Jesus.
Yesu.
Jesus.
Ee Yesu.
Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, Vile kwa mtoto nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto nisisahau neno lako. Bwana, nieleze ile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto nisisahau neno lako. Bwana, nieleze ile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto nisisahau neno lako. When people breaks before God,
Wakati watu wanavunjika mbele za Mungu,
He will always hear them.
Atawasikia kila wakati.
This morning,
Asubuhi ya leo,
in my spirit,
katika roho yangu
I am convinced
nimehimizika
that we have broken before God.
Ya kwamba tumevunjika mbele za Mungu.
Evangelist Kamau na Evangelist, ombeni hawa watu. Pray for them. Ushers, wende up. Ombeni hawa watu.